Tusaidie wataalamu wako kuja kupima udongo hapa chuoni petu. Tunashukuru kwa TARI Uyole kumfundisha mkuu wetu wa chuo teknolojia ya ubebeshaji wa miche mwaka 2008, ambapo alikumbuka kuchukua mbegu aina zote za maparachichi toka TARI Uyole, Hass, Fuete, Ikulu, Tengeru na kuzipanda kwenye mashamba ya chuo, na sasa tunafaidi elimu hiyo na kujipatia vikonyo bila shida yoyote.
Kuhusu kupima udongo, hiyo ndio kazi yetu, na sasa hivi wataalamu wa pale TARI Uyole wana mradi wa kupima udongo mikoa minne, Rukwa na huku mpaka Morogoro. Kwa hiyo ni kwamba ni swala tu la kuwasiliana, na hapa udongo unachukuliwa, inajulikana kwamba hapa udongo huu ni wa aina gani, una virutubisho gani, na unatakiwa uongeze kitu gani, imepungua kitu gani, ili uzalishaji uwe wa hali ya juu.
Haliwezi likafanya mapinduzi, ila kile mlichojifunza. Wakati mwingine kuna wanafunzi niliwaambia, elimu ukitoa maarifa au ujuzi sawasawa na kifungo cha maisha, lakini elimu ukiongeza ujuzi au maarifa ni sawasawa na ufunguo wa maisha. Kwa hiyo ninaamini kabisa ya kwamba yale ambayo walimu wamewafundisha kwa vitendo na nadharia mtafanyia kazi.
Mafunzo haya niliyopata katika chuo hichi ni mafunzo mazuri. Tumepata mafunzo ya nadharia na kwa vitendo. Mafunzo ya vitendo yanaweza kutusaidia, yameweza kunifanya mimi nikaweza kufikiria mambo makubwa kuliko yule mtoto ambaye amekaa huko nyumbani anasubiria kwamba fulani atafanya hichi kitu fulani na kitu fulani. Lakini ukiangalia nipata mafunzo ya kugraft, nimepata mafunzo ya kujiajiri mwenyewe, nimepata mafunzo ya aina nyingi. Kwa hiyo mimi kama mhitimu natarajia kwamba nitakapoenda mitaani nitaenda kuwa ni kioo cha jamii, nitaenda kuwasaidia wakulima wengine, nitaenda kuwasaidia watu wengine, vijana wenzangu nitaenda kuwashauri. Kwa ushauri wangu kwa vijana, na nataka niweze kuwashauri kwamba waweze kufikiria kuhusu kilimo. Kusubiria kwamba fulani atakupa hela, fulani atafanyia kitu fulani, mimi naona sio nzuri kwa upande wangu. Tutafute hela vijana, vijana tujifunze kuhusu kilimo, kilimo kina tija.
Mafunzo mbalimbali ambayo sisi tumekwenda kuyapata ambayo yanatusaidia sisi. Mafunzo ambayo yanaweza kutusaidia sisi, mfano tumejifunza kuhusu kugraft, tumejifunza kuhusu uzalishaji wa mihogo, tumejifunza uzalishaji wa mapapai, uzalishaji wa mazao mbalimbali ambayo ni mazao ya biashara, pia ni mazao ya kilimo ambayo pia yatatusaidia sisi kujikuza kiuchumi.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.